Anafunga goli, anatengeneza confidence, anaanza kuingia kwenye midomo ya Watanzania pamoja na kumshawishi kocha kwamba mimi hata ukiniweka kwenye hesabu zako naweza nikascore na kupata ushindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kwa sababu kama angefungwa tayari moja kwa moja inawezekana kungeanza kuwepo kwa mpasuko na doubt nyingi kuhusu kocha wa aina yake ya ufundishaji, lakini kwa sababu tayari ameanza na ushindi ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana kwake.
Ndio. E bwana mwenzetu mchambuzi wa soka kutoka nyumbani Tanzania, Abbas Fazo Pila alikuwepo katika uwanja wa Mkapa na aliweza kushuhudia mchezo. Ameona vipi? Pata nafasi kuweza kumsikiza Kitamba katika Sport 120 ya Voice FM Radio.
Simba wamecheza vizuri. Al Hilal kipindi cha kwanza walicheza vizuri, lakini kutoka dakika 75 hawakuwa vizuri. Nafikiri itakuwa walikuwa wamechoka kwa sababu mwalimu alisema kama kipindi cha kwanza walicheza vizuri, kipindi cha pili timu ilikuwa wamechoka. Simba naweza nikasema clever passing game yao ilikuwa nzuri, creating pass lane yao ilikuwa nzuri, blocking passing option ilikuwa nzuri, intelligent team play ilikuwa nzuri, quality passing option ilikuwa nzuri, dribbling box ilikuwa nzuri, intelligent soccer ilikuwa nzuri, player decision making ilikuwa nzuri, midfield confidence ilikuwa nzuri, one touch under pressure ilikuwa nzuri, pass quality ilikuwa nzuri. So Simba wamecheza vizuri. Ukiangalia Bwalya dribbling confidence yake, dribbling speed yake alikuwa vizuri sana, ball control confidence yake, ball control concentration yake ilikuwa nzuri sana. So naweza nikasema Simba wamecheza vizuri sana leo. Al Hilal kipindi cha kwanza walicheza vizuri. Ukija kwenye reading the danger walikuwa vizuri, team tackling ilikuwa nzuri, ground ball control ilikuwa nzuri, ile control hard passes walikuwa vizuri, midfield support yao ilikuwa nzuri, protecting the ball walikuwa vizuri, team pressing ilikuwa nzuri, good passing decision yao ilikuwa nzuri. So mpaka dakika 75 Al Hilal walikuwa vizuri, so nafikiri ile marking yao haikuwa nzuri baada ya dakika 75. Ndio hiyo second half football mwishoni haikuwa nzuri, lakini timu nzuri, Simba wamepiga mpira mkubwa sana leo.
E bwana, hayo ni maoni ya Abbas Fazo Pila, mchambuzi wa maswala ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, akajaribu kuweza kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal. Lakini kwa matokeo haya, Ibra, tuzungumze kwamba Simba na Al Hilal wanakutana katika hatua makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Utakuwa ni mlima mwepesi kwa Simba mara baada ya kuwafunga leo, au hali itakuwa vipi?
Unajua michuano hii haiwezi ikawa ni kipimo kwa sababu
Au unataka kuniambia kwamba Al Hilal leo wameingiza wachezaji ambao huaga hawatumii?
hata kama huwa wanatumia morali huwa inapungua na mudi, kwa sababu unapozungumzia Champions League na mechi za kirafiki ni vitu viwili tofauti kabisa, na hata kocha hawezi akasema kwamba wachezaji wajitume kwa kiwango chote, kwa sababu tayari ni game ambayo inakuwa kama ni ya kirafiki ambayo haina ushindani mkubwa sana.
Ndio,
Huwa kuna timu nyingi sana kwenye pre-season huwa tunaona zinafanya vizuri sana, na hata kama kunakuwa kuna michuano yoyote, nakumbuka kuna msimu wa mwaka 2018 Manchester United ilifanya vizuri sana kwenye Intercontinental Cup iliyofanyika kule Marekani, lakini walipokuja kwenye ligi ilikuwa ni mambo mengine kabisa.
ndio.
Lakini mimi siamini kama kwenye ligi wanaweza wakawa wanarahisika kiasi hiki cha kufungwa goli 4, kwa sababu.